Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam.
Mambo vipi ndugu yangu?
Eh bwana, shwari, habari ya uzima?
Nzuri, hongera bwana.
Asante, hongera na wewe umeshuhudia mbungi kubwa. Yaani hii ni mbungi, yaani nikisema ni Google sana, tunaweza tukavikosea vilabu vikubwa maeneo ya Zanzibar au Tanzania bara kwa sababu hii mbungi kwa kali sana. Leo Pili bwana, leo Pili kajitahidi sana, leo Pili kapambana.
Pili ndo nani Azam FC?
Pili ni Azam FC kwa sababu katika zile nafasi mbili kati ya tatu na Pili, Azam alijikatia kipande chake akawa na akaitwa Pili na mwenzake aliyemwacha Tanzania kule anaitwa tatu. Kwa hiyo kwa majina haya unajua mshindi wa ligi kuu ya Tanzania bara Yanga Africa namba 1, namba 2 Azam FC ambao ndio Pili, namba 3 ambaye ni tatu ndio Simba Sport Club.
Sawa, tuambie lakini ulikuwa ni mchezo wa aina gani, lakini ushindani wa namna gani ambayo Azam ameonyesha ukiangalia zaidi ubora wa kikosi chao na vile ambavyo wamekuonyesha dakika 120 bwana, saba hiyo.
Na mtazamaji wa PMTV, kiukweli katika dabi ambayo nimeshuhudia leo kati ya Pili na Young Africans. Pili leo bwana, kiukweli niongee ukweli kutoka moyoni kabisa, ingewezekana bodi ya ligi na TFF kama kuna ulazima wa kuiondoa ile dabi ya Kariakoo ile wanayosemaga Simba na Yanga ndio dabi ya Kariakoo, wamweke Pili, mimi naweza nikasema asante. Kwa sababu gani? Ninavyocheza na Pili, mimi na wasiwasi nacheza na timu mbili tofauti.
Kwa nini?
Mimi na wasiwasi kuna mtu anamsaidia, sitaki kumtaja jina, lakini ninavyocheza na tatu inawezekana mimi nacheza na timu dhaifu sana, maanake nacheza naye peke yake. Na ndio maana leo hii kati ya Pili na tatu nikiambiwa nimchague nani nicheze naye mashindano yoyote, mi bora nimkimbilie tatu kidogo naweza nikapata, kwa sababu tatu mechi mbili nimempiga goli 7. Huyu Pili mechi mbili, mechi ya kwanza kanifunga, mechi ya kwanza nimemfunga, mechi ya pili naye kanifunga. Hii mechi tumetoka naye mpaka dakika 120, maana yake kwamba Pili ana uwezo kuliko tatu. Yote kwa yote niwaambie Watanzania, kuanzia leo hii Pili mimi nambatiza kwamba yeye ndio mpinzani wangu mkubwa. Yule tatu tumuache.
Yaani katika nyumbani hapa wewe Azam peke yake ndio unaona kidogo anaweza kushindana na wewe.
Mimi sijui kama ni Azam, mimi najua anaitwa Pili.
Huyo Pili.
Huyo Pili bwana kiukweli na niwaambie Watanzania kwenye ranking za mpira au ligi ya Tanzania tumeona kati ya Pili na tatu, Pili kafanikiwa kupata nafasi ya kushiriki mashindano ya Champions League, lakini tatu ikaenda shirikisho. Manake ni kwamba leo hii tumewaonyesha Pili na tatu vilabu hivi ambavyo vimefuzu hatua ya kucheza mashindano ya kimataifa yani Champions League vilikuwa vina uwezo kweli, kwa sababu ligi ilivyoenda tatu kabaki, Pili kapata nafasi ya mashindano ya kimataifa, tatu anacheza shirikisho. Maana yake ni kwamba kweli Pili aliwekeza, Pili amejitahidi na Pili amejitambua. Na mimi nimwambie Pili, Pili popote ulipo, ukitaka kufaidika vizuri higa kwa Yanga, na ndio maana Yanga akakuemesha. Ukitaka kufaidika vizuri ucheze robo finali ya klabu bingwa, mwige Young Africans.
Lakini hizi kasa zake amezionyesha leo, unamuona wapi? Unamuona wapi? Maana wenyewe ashaanza kutoa siri kwamba wanataka makundi na wao kama nyinyi mlivyotaka kipindi kile.
Yaani yeye aige, akijifanya jeuri jeuri ataishia kuchoma moto kama wenzake alivyochoma kule South, kama unakumbuka. Inabidi aige vitu kutoka Young Africans. Tutamuonyesha jinsi ya kucheza robo finali, tutamuonyesha jinsi ya kuingia makundi, tutamuonyesha jinsi ya kutengeneza profile ya mashabiki. Mashabiki watoke hapa na Costa labda 40 waende wapi kule huku? Sio South Africa. Rwanda, kama tulivyofanya kipindi kile, ile profile ya Young Africa kubwa sana hiyo. Tuwaonyeshe jinsi ya kujaza uwanja, kwa sababu Pili kiukweli hana mashabiki, ana mashabiki wale wayawaya tu, mtu unampa kiroba cha unga anakuja kushabikia. Sisi hapana, sisi hatuko hivyo. Na mimi niwaambie kweli, kwa kupitia fursa hii, mtazamaji wa PMTV, natangaza leo rasmi leo mpinzani wangu mkubwa kwenye ligi ya Tanzania bara kutoka kuanzia ligi iliyoisha ni Pili. Huyu tatu tumwache kwanza, akijipambana pambano, akijua ubora wake, akijua Mangungu ni nani, akijua Try Again ni nani, akijua Mo ni nani, mwisho wa siku atakuja kujitambua. Lakini niwaambie vizuri, kwa kutumia PMTV leo tumepata ushindi tumepata kombe la FA. Kesho saa 4 tutasafiri kutoka hapa kwenda Dar es Salaam. Tunaomba chonde chonde. Boti nyingi ni za Bakhresa. Timu iliyofunga ni ya Bakhresa. Watuwekee sasa wale manaoza wanaoendesha vile vyombo Wawe ni watu ambao ni wa ukweli, tusije tukaishia wapi katikati ya bahari. Na waomba sana, chonde chonde.